Video yote hii Papa, damu ya Yesu Kristo naifunika Bwana na damu yako Bwana.
Who can love you better than Jesus? Nobody.
Wowote ule atakapopenda kugusa video hii, wala aguse sauti yangu wala jina yangu, Bwana akutanane na wewe, akutanane na moto wa mbinguni, akutanane na moto wako Yesu Kristo.
I'm telling you something. You want to know whether your husband can die for you? If death should come, see how your partner will run. They will run like
Baba, onekana, onekana mfalme wa amani, onekana jemadari kwa huu mama na kwa huu dada na kwa huu kaka biko mahali hapa Bwana, baonekanie Papa, anza kufinyanga mioyo yao, anza kuponda mioyo yao Papa, ili tuweze kusikia neno lako katika roho Papa.
the guy who runs. What's his name? The Jamaican guy who is a runner. When death is coming and your husband, your spouse is dead, you see how they will run to save their own lives.
Tusipokee neno katika mwili Bwana, tuipokee katika roho.
They'll forget about you.
Basi Baba, tunakushukuru, tunasema asante.
But you see, I met somebody who will not leave me.
Uko Mungu na utabakia Mungu, hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe Baba.
My Bible says he will be with us even unto the end of age.
Acha tuanze na wewe kama Alfa, tumalize na wewe kama Omega Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, tunasema amen.
Praise the name of the Lord. And Father, we just want to love on you tonight. Jesus, we want to appreciate your greatness, your goodness, your mercies.
Amen, amen.
Tonight we want to love on you, Daddy. I love you because you first loved me.
Karibu, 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 karibu.
And I'm not even ashamed that I'm saying I love you.
Amen, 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 amen. Ninawasalimu nyote nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ya, inakuwa siku mingi hatuonane watoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki Mafie Francine, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada, munisalimie mwe wote banduku. Shalom, shalom, shalom. Ya. Mungu wangu we. Mungu tusaidie tuanze hii mafundisho na tuimalize Baba. Ya. Amen, amen. Amen, amen watoto ya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Ya. Ya. Watoto ya Mungu. Ya, naenda kusema kwa kila mama, kila dada, kila kaka. Kama uko kaka, kama uko mama, kama uko dada, mtumishi wa Mungu wote ule. Ukikuwa Mkristo uko mtumishi wa Mungu. Ya, ukikuwa Mkristo uko mtumishi wa Mungu. Kwa maana batumishi ya Mungu sio wenyewe wanakamata tu Biblia. Hapana. Batumishi ya Mungu sio ndio wenyewe wanakamata Biblia, na uko mtumishi wa Mungu. Ya, na uko mtumishi wa Mungu kama unampenda Yesu. Kwa maana mimi najua wewe mwenyewe unaikala pale kunaniangalia Masoka, Rebeka, bengine wote muko pale, najua muko watumishi ya Mungu. Juu kama hauna neema na kama hauna ule roho mwenyewe anakufanya uikale pale ku telefoni yako kuna niangalia mie, mtu wa bure. Mtu wa bure, mtu kama weye, damu yangu moya, kila kitu kimoya. Tunalala sawa, tunakula sawa, tunaumia sawa, tunasirika sawa sawa. Tuko tu bamoya, hakuna kenye tuko hata kitu kimoya. Na njoo nataka kukwambia mtoto wa Mungu, kama unaweza kamata simu na kuikala na kusikia Mungu anataka kusema nini, haiko wewe ndio inakufanya uikale pale. Neema, batu biko wanadharau neema. Neema enye uko nayo, hiyo ni neema kubwa sana. Kutega lisikio tu kusikia neno la Mungu ni neema kubwa sana, watoto ya Mungu. Ndio maana pana kujizarau. Mi nikiona tu watu wawili pale, watu watatu, mi naona kumbe Mungu iko na watoto yake, kumbe Mungu iko na watu yake kweli kabisa. Ndio maana kuikala tu kunasikiliza wala kukamata tu Biblia kunasoma, dada, neema. Dimanche tu kukoga mai, unasema dimanche mi nataka enda kukanisa, unalala samedi huko unasema kesho nitaenda kukanisa. Dada, ni neema kubwa. Hakuna neema kuzidia hiyo, kwa maana kuko batu benye habayue kama Mungu anakuwaka, habayue kama kanisa inakuwaka, banaishi ishi tu juu tu walingiaka kudunia, banaishi tu, abana business na kitu hata kimoya. Atafute franga zake, aende kukazi, akule, basi basi, hana hata business moya na Mungu, hana business na maisha yake, hana kuwaza kesho mimi nikikufa leo nitaenda wapi. Leo kama mimi nalala gisi bale bengine biko wanalala, kama na mimi leo nitazikwa sa vile bale niko naenda kubazika kila siku. Hana business na Mungu. Batoto ya Mungu, tunakuwa siku za mwisho. Mafundisho yote tuko tunaleta hapa ni mafundisho ya siku za mwisho, batoto ya Mungu. Hiki wakati itakuwa kiwakati kama ya wakati wa Nuhu.
Nuhu aliambia batu mukuye tujenge safina, batu bakaona ni muza, bakamwona Nuhu iko crazy. Lakini ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Maji mvule ilinyesha, batu dunia mzima iliisha. Batoto ya Mungu, mukuye tujenge safina. Mama uko wapi? Mukuye tujenge safina. Dada yangu, mukuye tujenge safina. Mukuye tujenge hii mwili wa Yesu Kristo. Sie bote tunamtumikia Mungu, tumutumikie sie bote Mungu. Mungu alisema hakuumba hata mtu mmoja tasa. Sie bote alitupatia buzazi wa kuzala. Wewe uko na buzazi wa kuzala, na mimi niko na buzazi wa kuzala na mwingine. Mungu anasema tuzale tujaze dunia. Mungu anasema tujaze tuzale dunia. Batu banawaza balisemaka kuzala kujaza dunia, bakawaza ni kuzala tu ya Adamu na Eva. Bakawaza kuzala yenye Mungu anasema ni Adamu na Eva. Mungu anasema tuzale sie bote, tujaze dunia. Anasema muti usiozaa matunda bataukata. Muti wowote mwenye hautazaa matunda utatupwa mumoto, juu haina faida. Haina faida, watoto ya Mungu. Na ndio maana Mungu iko natafuta faida kwako. Uko muti, mama yangu munaniangalia pale, dada yangu munaniangalia pale. Tunakia kusaidiana, kukumbushana tu juu ya safari, kutiana moyo. Uko pale, uko muti. Ye peke alisema, alisikia njala. Yesu alisikia njala, akaenda lazunguruka, akakutana muti. Ile muti alikutana pale, alikuwa anajua iko na njala, anaenda kukutana muti akule matunda. Akakutana ule muti hauna hako, ni matawi tu. Akakutana muti hauna tunda hata moya, na alikuwa na njala. Wakati alifika pale, akaangalia ile muti, akalaani ile muti, akalaani ile muti juu haikukuwa na tunda hata moya. Akailaani na akasema baikate baitupe, juu haikukuwa na faida ile muti. Batu wanapita kwa barabara, miti na yala tu. Sasa miti ya Marekani, hii miti ya Marekani haina faida. Mamiti ya Marekani haina faida. Inaweza kuwa na faida kungambo ingine, lakini kumutu mwenye iko na njala. Kule kwetu kwa Afrika miti yote inakuwa na faida kwetu. Utakia kutana kwetu mubarabara, muti uko na mapera, muti wa mahembe, muti wa mandimu buchungu. Unasikia? Miti yote kwetu nakutana iko na valeri. Lakini miti ya hapa utakutana ni miti tu, ni mayani, kutia uchafu na kufagia kila siku. Mwenye iko na njala hata kula kitu kwa hiyo miti. Aseme Yesu akalaani ule muti akautupa mubahari. Ule muti ukalungula, wakasema baukate, na Mungu akalaani. Kama Mungu alilaani ule muti, maana yake nini? Mungu anasema hivi, sie bote tuzale. Anataka apate faida kwetu. Anataka apate faida kwako. Usikie tu kudunia tu balikuzala ukanyonya kumama yako. Unapenda tu business yako ni kwenda kutafuta franga. Una hizo franga zako unatafuta, unazikula weye peke. Unamsahau muumba wako, unasahau kazi ya Mungu, unasahau kusaidia watu wengine. Bufranga wako ni wako tu, ulishatia mule. Hakuna sadaka unamutoleaka Mungu, hakuna cha kumi unamutoleaka Mungu. Manake wewe hauna hata faida moya. Batoto yetu, mama dada yangu kuna niangalia, jikaze siku ya leo, Mungu akusaidie, akusaidie ili usitoke hapa kudunia na hakuna kitu kenye umefanyia Mungu. Mungu anataka faida kwako mama. Mungu anataka faida kwangu mama na mimi. Mungu anataka faida kwako mtoto wangu mwanamke. Usikwe muti bakakulaani. Kwa maana Yesu, ile siku Yesu atakuya katika hapa mawingu, atakuuliza ulifanya nini? Uko muti gani? Mutupe ule muti mumoto. Aseme mutupe huyo moto, huyu muti. Muti haina faida. Kwa maana anasema ile siku matendo yetu tutayaona yote. Matendo yetu yote tutayaona, watatuonesha matendo yetu yote tulitenda. Dada yangu, uko unatenda matendo gani? Uko unamtumikia Mungu nini? Faida gani utamupresente Mungu? Usike kutupwa, usike kulaaniwa, usike kulaaniwa. Sasa ile moto unaenda kupotea milele na milele. Jikaze mama yangu, jikaze dada yangu. Unapashwa kujikaza, ufanye nini? Ukuwe na faida ndani ya maisha yako. Hata munyumba mama na baba. Kuko fasi nilitembea nikakia kusikia batoto biko banamambia batoto ba munyumba. Ase baba yetu na mama yetu. Batoto biko banaulizana.
Hata zamani sie tulikuwaka vile tungali batoto, ngoja niwakumbushe. Tungali batoto tuko tunacheza hivi ya kucheza vya batoto, tulikuwa sasa tunaikalaka tunaulizana. E bwana, weye unaweza penda nani? Mama yako njoo akufe au baba yako njoo akufe? Tulikuwa tunaulizana vya vile batoto wetu. Kama ni werewere, kama ilikuwa nini batoto wetu mimi sijui. Tulikuwa tunaulizanaka. Unasikia wewe unaweza penda nani akufe? Mama yako wala baba yako? Unasikia mmoja anasema mi naweza penda tu baba yangu njoo akufe. Kisha mwingine anambia, "Jua unapenda baba yako akufe." Sasa umwe baba yangu anakufa, mama yangu anabaki. Baba yangu hana hata kazi mwa hii nyumba. Mama njoo anatusongeaka bugali. Mama njoo anatufuliaka. Mama njoo mwenyewe anaenda kusoko kutafuta. Mama njoo anafanyaka hivi, tukigonjwa ni mama, tukilala usiku ni mama, tukifanya hivi ni mama. Papa hakuna benye anafanyaka mwa hii nyumba. Njoo maana papa umwe tu akufe. Unasikia? Juu ya nini ule mtoto alikuwa anasema vile? Juu ya nini tulikuwa tunasema vile? Juu tulikuwa tunaona baba hakuna benye wanafanyaka. Sasa sie juu tuko batoto, hatujue kama vile venye mama anafanyaka munyumba, banampatia, anapiga chakula, anatuzia manguo. Hatukuwa tunajua kama baba ndio anatoshaka mumufuko. Juu zamani ba mama ba zamani bakuwa banatumika. Ba mama ba zamani balikuwa bakuletea rasio. Papa anaenda kukaza anamletea mama rasio ya mwezi mzima, anatia stoke munyumba. Ye mama ni kazi yake ni kuzala na kutengeneza watoto. Hii siku ya leo wazungu wanatuletea kizungu, banasema hakuna mwanamke na hakuna mwanaume. Kazi za wanamke na za wanaume zote tunaweza zitumika. Kizungu, teknolojia inakuwa yulu. Hakuna mwanamke na hakuna mwanaume. Ile yote ni mitego ya shetani ya kupenda si wanamke tuanze tawala wanaume juu tukose mbingu. Tukose mbingu. Msiwaze ni kawaida. Tunakia mabulaya wanatuambia hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Sie wote tuko 50-50. Batoto yetu ba mama yangu, musifate mambo ya bazungu. Tutakosa mbingu. Hiyo ni mitego. Na bamama benye habana akili, bamama benye habana mafikiri, wanasema ni kweli tuko 50-50. Njoo nakia kutana bababa munyumba wanaanza sukula masahani, bababa banakuwa wanafanya hivi, banakuwa wanafanya hivi. Kesho baba kama kufanya hivi, baba anafukuziwa munyumba, baba anakuwa analala nje. Juu ya nini munyumba? Mama hatafanya tena kazi yenyewe inamupasa. Anakuwa anambia bwana, hapa sie wote tunalipaka bile. Sie wote hapa hakuna hivi. Sie wote hivi hakuna hivi. Tunapasha sie wote kusaidiana. Okay. Kusaidia sie tulijua tuko wasaidizi. Mwanamke kusaidia bwana sio mubaya. Me kichwa ya nyumba ni mwanaume. Lakini siye basha kuja kututia mkichwa kama mwanamke naye anaweza kuwa kichwa, mwanaume naye kichwa. Juu tunapokea franga moya moya sie bote. Kazi yenye bwana anatumika na mimi naitumika. Mwanaume anatumika hapa na mimi natumika hapa. Benye iko anafanya ndio benye iko anafanya. Mshahara yake ndio mshahara yangu. Ile yote msiwaze ni kizungu. Ile yote ni mitego ya shetani kutubana sie. Twende jehenamu watoto ya Mungu. Na njoo maana neno la Mungu linasema tuwe makini kama nyoka. Tuwe makini kama nyoka, surtout ba mama. Ba mama. Ba mama, hakuna batu benye shetani anachukia mwa hii dunia sawa banamuke. Njoo maana kila siku tunafundisha juu ya ba mama. Tunafundisha juu ya ba mama kila siku, hata nikikuya hapa nitasema tu ba mama. Juu ba mama njoo benye wanachukiliwa sana na shetani. Kwa maana mwanaume akudanganyiwaka. Mwenye alidanganyiwa ni mwanamke. Katika shamba la Edeni mwanamke ndio alidanganyiwaka. Na wakati mwanamke alidanganyiwa, na mpaka leo biko wanatudanganya. Sikia kise wanatuambia aseme 50-50. Kazi ya shetani ni kutudanganya tu kila siku. Kazi ya shetani ni kutudanganya ndani ya shamba la Edeni. Hayatuachiliaka. Alitudanganya kule kushamba la Edeni na mpaka hivi anaendelea kutudanganya. Mkamate mfanye hivi, mfanye hivi, mutie macho ingine, mutie makiki ingine, mutie maziwa ingine, mutie maipsi ingine, mupakale mchubule ngozi. Ile yote ni bongo ya shamba la Edeni. Unasikia? Sie mama tu ndio mpaka leo shetani iko anafanya nini? Iko anatudanganya. Wakati unasoma kitabu cha Mwanzo unasikia gisi shetani ule nyoka alimdanganya Eva. Sasa unasoma neno la Mungu, mimi nikishaisoma ile fasi nasema mimi ningelikuwa ka Eva singeliitikaka. Unaona? Njoo unasema vile. Lakini unasababu kama leo hapa kwenye tuko shetani iko anakudanganya. Na njoo maana nilikuwa nataka kusema tu kidogo, sikukukia kusema juu ya mama, nasema tu ni mashauri tuko tunapana hapa. Basi njoo nakia kukutana ile yote mitego ya shetani, si ba mama tunaanza kosa adabu mu manyumba. Tunakuwa 50-50. Bwana analipa hivi na mimi nalipa hivi. Bwana akifanya fio na mimi nafanya fio. Bwana akifanya hivi natoka, nikitaka namfukuza. Leo banamuke abafukuzi wake mu manyumba tena. Banamuke abafukuzi wake mu manyumba. Mwanamke aseme ile ya zamani anafunga vitu toka wende. Banamuke abafukuzi, banaume njoo walisha kwa banamuke. Banaume njoo wanaanza kufungiwa vitu toka wende, ndabakia mwenye nyumba nitailipa. Dada, kama unafanyaka vile wewe kama ni jehenamu. Kama ulishafukuza bwana yako, ukamfukuza akabakia kaenda, ukabakia na watu mwa ile nyumba, jua kama hauna mbingu. Mi najua kama hamutanipenda juu mie message zenye mi naletaka hapa haiko kila mtu mwenye atazipenda. Mwenye ataipenda ni mpaka mtoto wa Mungu mwenye iko na Roho Mtakatifu, mwenye ataelewa venye niko nasema. Kwa maana mie sikukia kuhukumu mtu hapa. Neno la Mungu linasema tusihukumu tukaja tukahukumiwa. Dunia ya leo, watu wa leo hawapendi mafundisho ya kweli, banapenda mafundisho ya kuwapakala mafuta. Sasa mie Mungu akuniita juu ya message ya kupakalana mafuta. Mungu aliniita juu ya message ya kukemea zambi. Njoo yenyewe alinipatia na siwezi kukamata ingine yenye sina. Hii alinipatia na njoo inaniyala amu na mudamu na mumaini. Hata nilale usingizi, hata niende wapi, mimi kazi yangu nakemeaka tu zambi. Mie ni kukemea zambi, sina vya kukupakala mafuta, sina vya kukupatia juu ucheke, sina teatre, sina comedy hapa. Mimi niko nakwambia mambo, niko serious na mimi niko nakwambia. Na njoo nikisema niige na mimi naanze wachekesha, sitaviweza. Sitaviweza juu abiko ndani mwangu. Benye biko ndani mwangu, njoo wanasemaka mama anapatiaka batoto benye iko nabyo. Mie benye niko nabyo, njoo benye niko napapatia, njoo benye naniala ndani mwangu. Binania, njoo benye niko nabyo. Mpaka la mudamu njo benye niko nabyo. Na njo maana watoto ya Mungu msiko mnawaza mtu anawahukumu. Kama mtu yuko anakemea, kukemea sio kuhukumu mtu. Kama mtu anakemea zambi, mtu anakuambia acha kufanya hiki, sio kukuhukumu. Mi batu ba leo, don't judge me. Don't judge me. Usinijudge huko unahukumu hukumu watu. Aye huko unahukumu watu. Batu habapendi tena mafundisho ya kweli. Batu habapendi mafundisho ya kweli. Ile neno, ile andiko wanaandika pale wanasema usihukumu ukaja ukahukumiwa. Ile neno haiyakataza mtu kukemewa. Amen, amen. Haiyakataza watu wakemee zambi. Na kama wanakukemea zambi, haiko kukuhukumu. Zambi itahukumiwa tu. Zambi itakemewa tu. Na kama wanakukemea, hapana kusema wanakuhukumu. Juu hakuna, hatutakemea vitu vingine, tutagusa ile ile maisha yenye mko mnaishi. Batu wengine aseme mama, unapenda kugusa maisha ya watu. Niguse maisha ya manyama. Napasa gusa maisha yako. Ile yenye niko naona, naenda kule narudia yenye mimi naona, njoo yenye nitawaletea. Maisha ya watu, ndasema tena maisha ya wanani. Maisha ya batu njo nitaleta hapa. Juu Yesu alikufa juu ya maisha ya batu bapate uzima wa milele. Sasa na ile ile maisha njo yenye tutakuwa tunagusa hako. Juu na Yesu alimwanga damu msalabani juu ya maisha ya batu iokolewe. Juu ya maisha yetu iokolewe, tupate maisha ya uzima wa milele. Na ndio maana kama tunakemea, tunakemea ni maisha ya batu, zambi ndio tunakemea. Ndio maana nitaka kuambia kidogo ba mama yangu nisitoke kwenye nilikuwa. Kenye nilikuwa hata kusema wewe mama mwenyewe unajikamata mwanaume munyumba. Wewe mama mwenyewe unapenda kujikamata wewe njoo mwanaume munyumba. Upande ushuke utabakia mwanamke tu. Usifatane na mainchi zetu tunakuya amo. Usifatane na Marekani, usifatane na Kanada. Oh, tulishakuya huku, hii nchi ni ya banamuke. Ndio tulishakuwa na kiburi si ba mama. Hii nchi ni ya banamuke. Atanambia nini? Nitamuitia polisi. Haiko kule kulikuwa kunanipigaka kwa Afrika. Unaanza hapo utanipiga. Hapa nitakuitia polisi. Hapa si banamuke njoo tuko ba kwanza. Hapa hii nchi ni ya watoto na ya mama. Njoo tulishakuwa tunabakia tunajivuna. Lakini ngoja nikwambie mama yangu, rafiki yangu, ile yote ni jehenamu. Hautamuona Mungu. Na ndio maana hii dunia leo kama tutajifunza kurudi nyuma, kama tutajifunza kuangalia nyuma kwa mama yetu walitokaka, maisha ya mama yetu ya batate yetu walikomalaka, balikuwa wanatiwa ume zao. Tukiangalia teknolojia gisi siku inaenda, tukiangalia gisi batu biko wanasema gisi dunia inakuwa ya bazungu, tujue kama Mungu wa mbingu huyu hatutamuona. Hatutamuona. Juu batu leo makanisa balisha kuwa banapenda kuhubiria batoto ya Mungu maneno ya teknolojia. Banakuwa banasema, hey, mwa munaokoka aye, mwa munaokoka bile vya Afrika, mungali mwa bile vya Afrika vya kuokokoka vya Afrika vya Afrika vya kuvalavala mabitambala, munakuwa kwa bile vya Afrika Afrika, mulisha kuwa bazee na mabitambala. Maana kama unaokoka njoo hawezi tia makeup. Kama unaokoka hawezi tia mesha, hawezi tu takata na wewe uonekane mu watu. Nani alikwambia kupakala mesha njoo kutakata? Unaoza mama yangu. Unatia mesha unaoza, unanuka. Unapakala produit unaoza dada, hauko clean. Juu biko wanatuambia sisi tunavala vitambala, hatuko clean. Ase tuko buchafu. Hatujifanye clean, hatujifanye class. Nani alikwambia kutia kabelo ile mesha buko mnatia mameshe za watu mkichwa, njoo unakuwa clean? Hapana. Hata unapakala produit unakuwa mweupe sa kitika, hauko clean. Juu uko zero, unaoza ndani, unanuka. Unaoza. Unabitia bila, lakini ndani mwako uko bure, uko bure. Mungu iko anakuona uko vide.
Mungu anakuona uko vide. Juu unaona ile meshe, unawaza ukitia meshe njoo Mungu anasema mtoto wangu anapendeza kabisa. Mtoto wangu ataingia mbinguni, alishapakala produit anapendeza. Mtoto wangu alishafutia kabelo, anatia ile ma human hair anatia kabisa ya mrefu. Mtoto wangu anavala mabiju ya mzuri, anavala libaya ya mzuri, ma grace pere, huyu kabisa ataingia mbingu. Mtoto wangu iko clean. Ah, huyu mama Liliane, huyu mama Liniona kitambara kila siku iko uchafu na mashipe zake hata niona. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Batoto yetu, ba mama, kama hatutaangalia nyuma kwenye tunatoka kule kwa mama yetu, tutakosa mbingu, tutawaza tuko tunaenda mbingu na kuna kwenye tuko tunaenda. Na batumishi benye kwa makanisa leo, juu makanisa ilishaoza, makanisa ilishakufa, hakuna makanisa, banaendelea kugeuza maneno ya Mungu. Banasoma neno la Mungu, lakini biko banaendelea kubadilisha maneno ya Mungu. Hii Biblia haiko inasomekana gisi iko inateka, gisi inaandikiwa. Batu banaisoma. Na njoo banataka kuambia batoto ya Mungu, mukwe hangi na makanisa za bongo, mukwe hangi na manabii za uongo. Manabii wa uongo banakuwa bengi, makanisa inakuwa mingi ya mubaya, batoto ya Mungu inakuwa mingi juu hii Biblia haiko njo gisi iko gisi wanaisoma wanaigeuza. Ngwani kwambie batoto ya Mungu, munajua hii wakati tunakuwa nayo, shetani alishajua kama batu balisha bagundua kama hebo biko wanahubiri utajiri. Utajiri, utajiri. Makanisa ya leo inakuwa utapokea. Aseme I receive. Oh, utapokea, utapokea. Na wengine aseme I receive. Utapokea, utabarikiwa, utapata manyumba, utapata pesa. Njoo mahubiri enye iko. Sasa shetani alishakuwa kamata strategy watoto ya Mungu. Mungu ende mwambie strategy yenye shetani alishakamata. Shetani alishakamata strategy ya nini? Alishakamata strategy ya kusho, mnajua sasa. Alishaambia bale banabii ba uongo. Bale banabii biko banayaza batu mu makanisa bakwenda jehenamu. Batu banayala mu makanisa bakwenda jehenamu, batoto yetu wanakuwa makuni. Banaenda kumujoi shetani. Banabii ba uongo banayaza batu sawa kalanga. Yesu wangu tusaidie sana. Sasa shetani anaambia bale banabii ba uongo, mnajua sasa hivi kule balishajua kama mko mnahubiri bya utajiri. Sasa anaambia shetani, anaambia wale banabii ba uongo, kwende sasa kule mfungule makanisa, please mwende mumuhubiri Yesu Kristo. Ndio gisi shetani anaambia wale banabii ba uongo, bale ba pastere bote biko tafuta madawa, ba pastere bote benye biko tafuta mamvutuma ya kuamvute ba Kristo. Uko mukanisa unaweza pastere wako anaikala pale, anaikala bure. Ba pastere bengi biko na benye banaikalia pale batoto ya Mungu. Shetani anabambia kumbe sasa mwende wakati wanaenda kutafuta ile madawa mamvutuma, musipime tena kuhubiri masadaka wala muhubiri mutapokea wala baraka. Shetani anabambia mwende muhubiri Yesu Kristo, mwende mumuhubiri Yesu Kristo, mwende museme maneno ya kweli, museme maneno ya kweli, musiseme maneno ya bongo. Munasikia strategy inakuwa hiyo, strategy inakuwa mpaka utakuwa na Roho Mtakatifu, mpaka utakuwa mtoto wa Mungu, njo utajua. Bila vile kuwa na ile roho wa kukupatia utambuzi wa kukuonyesha kama hiki kizuri ni kibaya. Na ndio maana mtoto wa Mungu anapaswa kuwa na roho ya utambuzi ya kujua hapa kama tutakuwa tunaenda kichwa kichwa bila roho ya utambuzi, tutaingia jehanamu sie bote. Kwa maana makanisa yote kwa leo hii, muangalie hii mwaka hii, muangalie makanisa ya manabii wa uongo, bote biko wanahubiri kweli. Binaanza ubiri kweli na bale ba Freemason na bale banabii ba uongo bote banaanza ubiri kweli, na wengine batumishi ba Mungu wa kweli nabo wanahubiri kweli. Sasa kama una roho wa Mungu, hauna roho ya utambuzi, utajua na nini kama huyu ni wa bongo, huyu ni wa kweli? Utajua na nini? Juu bote wanaanza ubiri kweli, bote wanaanza mhubiri Yesu Kristo. Na unasema amen, haleluya, kweli kabisa dada. Biko wanasoma hii neno la Mungu, banaihubiri sawa sawa, mpaka unasema ni kweli, na unamubariki na unamtumia na sadaka yako, kwa maana anasema maneno ya kweli, anaisoma Biblia na vile vile anaifasiria vile vile. Ile yote muko kama mitego ya shetani. Utamjua yeye kama una roho ya utambuzi, utajua yeye kama hauna roho, utabakia mwa ile kanisa.
Na Yesu atakuya na hautanyakuliwa na utabakia mwa ile kanisa yenye balikuwa wanasema kweli. Sasa mama, tutajua na nini? Sasa mama, tufanye nini kama makanisa yote wanaanza kuhubiri kweli? Sasa tufanye nini? Mbona kweli njo tunataka? Sikia nikwambie, mtoto wa Mungu. Unaona ile makanisa ile yenye batu wote banaanza hubiri kweli, ukifungula hata nani YouTube unaangalia batumishi bote banaanza hubiri kweli. Juu balisha batambua kama ebo, balisha tutambua kama sisi tunakuwa tunahubiri mabaraka mabaraka mabaraka, kumbe tubadilishe na sisi tuanze hubiri vya kweli kweli sa vile vyao, lakini tutabakamatia fasi moja. Unakia kutana ule mtumishi wa bongo anahubiri 99. Anaanza hubiri kweli kweli, anahubiri kabisa 99, anahubiri yote 99. Ngoja niwaoneshe. Anahubiri yote kweli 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 kweli, na unaona ni kweli, watoto ya Mungu, eh? Unaona ni ya kweli. Amen, amen. Unaona ni ya kweli yenyewe anahubiri yote. Ngoja niangalie kitabu hapa nikusomee verse hapa usikie. Lakini hakutakosa tu neno moja. Unaambia mtu anahubiri 99 ya kweli, kisha moya tu njo anasema amo bongo, anasema bongo, anasema maneno ya bongo moya tu mu 100%, make mu 100%, mu 100% anasoma anasema bongo moya tu, mwa ile 99 yote ni kweli na kweli. Sasa dada, kama hauna roho wa utambuzi, hauna Roho Mtakatifu, hauna Roho Mtakatifu, utajua na nini ule mtumishi kama ni wa shetani? Utajua na nini kama ule shetani? Juu unaambia tu kwenye mtu anahubiri kweli yote, kisha kuko tu kamoya. Kama una roho utambuzi hautajua, na unaenda na unapotea milele. Amen. Njo benye banakuwa leo biko wanahubiri kweli, mekuko tu neno moya tu njo yenye banakugeuzia amo na hautayua. Utafuna unajua tu kama ni kweli, juu kweli iko mingi. Sakale kamoya kakiingia mwa ile makweli akataonekana, na kale kamoya njo kenye katakupoteza. Sikia tusome katika kitabu cha Marko. Sikia tusome gisi Mungu anasema katika kitabu cha Marko. Mungu awabariki sana. Kitabu cha Marko. Marko iko wapi? Marko mtakatifu. Ni Marko, ni Yakobo.